Hii ni moja kati ya gunduzi ya ajabu. Hii ni gunduzi ambayo imeleta kijiko cha umeme. Yaani kijiko unaambiwa chenyewe kazi yake ni moja tu, chakula ambacho hakina chumvi kabisa. Ukila kupitia hiki kijiko, basi wewe utahisi kwamba kina chumvi na utaenjoy sana. Na hiki kijiko bwana, kimetengenezwa kwamba kina vifaa vya umeme ambavyo vinakuwa kama vina chaji na kiasi kwamba vinasababisha uhisi kwamba chakula kina chumvi. Na hiki kifaa cha umeme ambacho kinadanganya ubongo wako kupitia shoti, unadhani kwamba chakula hiki kina chumvi. Na hiki kijiko kimetengenezwa special kwa watu ambao hawatakiwi kutumia chumvi, ili mradi waendelee kuenjoy chakula na wao kama kina chumvi kabisa. Kupitia kampuni ya Kichina ambayo imeweza kufanya ugunduzi huu, unaweza ukawa kwamba ni ugunduzi mmoja ambao utafanya hata binadamu ambaye haruhusiwi kutumia chumvi kula chakula na kuenjoy bila kuwa na chumvi chochote. Na vile vile kwa watu ambao wasiopenda kutumia chumvi kwenye chakula hata kama sio wagonjwa, vile vile inaweza ikawasaidia kwa kuwa mtu atakula chakula kwa kuenjoy bila kudhania kwamba kina chumvi au kuongeza chumvi nyingi ambayo inaweza ikawa na madhara katika mwili wa binadamu. Hivyo mbeleni hata future kwamba kuna watu ambao watakuwa hawatumii chumvi ila wanakula chakula wakihisi kwamba kina chumvi, ili mradi tu kuzuia mwili wao kupata shida na changamoto mbalimbali. Ni moja kati ya gunduzi ambayo nimeenjoy sana kuiona, na watu wanakula chakula bila kuwa na chumvi chochote, na watu wanaendelea kuenjoy, na vile vile husaidia kwamba ile chumvi ambayo haihitajiki katika mwili kutoingia mwilini, kwa kuwa mtu unaweza kuenjoy chakula bila uwepo wa chumvi yoyote. Na vile vile huenda ikasaidia sana kuimarisha mfumo wa mwili, kwa kuwa chumvi nyingi ambayo tunakula hivi kawaida ina madhara kuliko ile chumvi ambayo inakuwa kiwandani. Kwa hiyo hiki kijiko kinaweza kikafanya watu wakaacha kutumia chumvi huku wakiendelea kuenjoy chakula kama kawaida. Hii ni moja kati ya gunduzi ambayo imekujia mwaka 2024-2025 ambayo itasaidia sana, na sasa hivi iko katika majaribio, ila tutegemee mwaka huu 2025 basi itaanza kutumika rasmi katika kila nchi hapa duniani.